Klabu kubwa duniani kote zina chaneli zao rasmi na baadhi yao tunazishuhudia kwenye visimbuzi mbalimbali, na Yanga nao wameingia kwenye rekodi ya klabu kubwa duniani. Wao usiku wa kuamkia tarehe 7 saa 5 usiku walitambulisha jambo lao kubwa. Jambo lao kubwa ni Yanga TV sasa ni chaneli rasmi ambayo itakuwa inaonekana kwenye visimbuzi vya Azam TV, ambapo utakuwa unaletewa vipindi exclusive mbalimbali za wachezaji kuonekana Afrika na duniani kote. Wao wanasema kwamba wanakwenda kuiteka Afrika kibabe zaidi. Kwa hatua hii Yanga inakuwa klabu ya kwanza Afrika Mashariki kuanzisha rasmi chaneli yao kwenye visimbuzi, na jambo hili pia limemgusa mchambuzi wa soka hapa nchini Jemedari Said Kazumari. Yeye hajakaa nyuma, akaamua kutoa mtazamo wake. Yeye ameandika hivi: hongera Yanga kwa kubuni namna ya kuingiza mapato ya klabu ili kujikwamua na ufadhili. Lazima kuwe na namna ya kuingiza mapato ya klabu yenyewe kuliko kutegemea mtu au kikundi cha watu. Huko soka la kileo limeshatoka. Hii ni nukuu ya Jemedari Said Kazumari akikoshwa na jinsi Yanga TV inakuwa ni chaneli rasmi ambayo itakuwa inaonekana kwenye visimbuzi vya Azam TV usiku wa kuamkia tarehe 7 saa 5 usiku. Yanga walitambulisha jambo lao kubwa na walileta promo kubwa kubwa kweli kweli, na promo watu wakawa wanafikiria kwamba atakuwa anatambulishwa mchezaji, kwa maana kulikuwa na bendera mbalimbali za nchi mbalimbali. Kumbe jambo lenyewe ni Yanga TV ambayo itakuwa inaonekana kwenye kisimbuzi cha Azam TV duniani kote. Ndio maana bendera hizo hapo kama unavyoziona. Mimi naitwa Hassan Thabiti, endelea kusubscribe kwa taarifa nyingi zaidi.